Asanteni sana, asanteni sana. Kifupi ni kwamba kinachoonekana ni wazi kwamba baada ya Urusi kutangaza kuyachukua majimbo yale yote manne, kwa maana kwamba Zaporizhzhia, kwa maana kwamba Kherson, kwa maana kwamba Kharkiv, no, Kherson, kwa maana kwamba Zaporizhzhia, kwa maana kwamba Donetsk na Luhansk People's Republic, tulitegemea kwamba huenda labda pengine Marekani angekuja na vikwazo vipya ambavyo vingembana zaidi Urusi. Lakini pia nimeshangaa kuna ukimya kidogo kwa sababu nilitegemea kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya wangetangaza mapema sana vikwazo vipya. Unajua haya mataifa makubwa haya hawapendi watu wengine waendelee. Yaani Marekani, Umoja wa Ulaya hawapendi watu wengine waendelee, hawapendi hata kidogo. Kwa hiyo unaweza ukahisi unakupenda. Unajua mzungu anavyokuja Afrika, ukiona mzungu anakuchekea chekea, sio kama anakupenda, hakupendi hata kidogo. Kwa hiyo unajua kwamba ukimwona Marekani na Umoja wa Ulaya, nifikiri wazi kwamba wangekuja na vikwazo vipya. Sasa sijajua kama vikwazo vimeisha ama wanayakwao mambo, sababu ukiangalia ukimya wao, maana tulisikia tu makaripio Umoja wa Ulaya alilaani hatua ya referendums ya upigaji kura ya majimbo manne ambayo yametangaza kujiunga na Urusi ama kuwa sehemu ya Urusi. Umoja wa Ulaya alilaani sana. Tuliona pia Marekani pia naye alilaani sana hatua hiyo ya Urusi kusimamia upigaji kura wa majimbo zaidi ya manne ambayo yamejitangaza kujiunga kwa upande wa Urusi. Lakini pia tuliona baadhi ya mataifa mbalimbali yakikosoa utaratibu huo kama ni utaratibu wa kiwaki, kama utaratibu wa kijinga, kwamba Urusi anafanya uhuni. Urusi anafanya uhuni kwa kuchukua majimbo ambayo yanasemekana kwamba sio yake, lakini historia inasema kwamba tangu mwaka 1690, tangu mwaka 1795, tangu mwaka 1800 majimbo hayo yote manne, kwa maana kwamba kuanzia Kherson uje Kharkiv, uje Donetsk, uje Luhansk, majimbo yote yalikuwa ni sehemu ya Urusi. Kwa Urusi anajaribu kuchukua kile ambacho ni cha kwake, lakini dunia haitaki kusikia, kwa sababu Marekani amezoea vya kunyonga, vya kuchinja, huwa hawezi. Ndio maana anasema kwamba unapoandika barua ya kuhusu yenye taarifa wa msiba hutakiwi kuremba mwandiko. Unapoandika barua inayohusu masuala ya msiba, basi hutakiwi kuremba mwandiko. Sasa ukiangalia ni wazi kwamba nimesikia hatua moja ambayo imechukuliwa, na hatua hii imelenga kuidhoofisha Urusi. Unajua Marekani na Umoja wa Ulaya wanataka kufanya kitu kinaitwa, wanataka kuitenga Urusi kwa namna ya kipekee. Sasa sababu gani? Marekani ametangaza kwamba wananchi wake wote waondoke haraka iwezekanavyo ndani ya viunga vya Urusi. Wananchi wote wa Marekani wametangaziwa kwamba waondoke ndani ya viunga vya Urusi. Lakini pia vile vile ukiangalia nimeona baada ya Marekani baadhi ya wananchi wa Urusi wa Marekani wameweza kuondoka na wengine wamebaki. Lakini je, tunajiuliza shida nini? Je, ni kwamba Marekani anataka kushambulia Urusi? Sababu unapotoa agizo ya kwamba wananchi wako wote waondoke ndani ya Urusi, maana ni kwamba kuna hatari. Kuna hatari kubwa sana ya Urusi. Ndio maana Marekani akaagiza hivyo. Sasa tujui je, ni kwa nini Marekani amesema kwamba wananchi wake wote waondoke ndani ya viunga vya Urusi? Kwa nini? Hiyo ni sintofahamu kubwa ambayo tutaichambua kidogo hapa, mimi na wewe ambaye unasikiliza ama mwana IBM au mwana MBM channel ambao watufuatilia. Lakini ni kwa nini Marekani? Kwa nini Marekani amesema wananchi wake wote waondoke? Je, Marekani ana mpango wote? Ana mpango wote wa kushambulia Moscow? Hatuna uhakika. Taarifa inasema kwamba huenda amesema hivyo wananchi wake waondoke ili kuepuka kwamba Urusi huenda akafikia hatua akaanza kuwalazimisha wageni wote wanaoishi na Urusi kwenda kujiunga na jeshi la akiba la jeshi la tatu. Kwa hiyo wamezuia kwamba watu wanatakiwa waondoke ili wasije wakaingia kwenye mtego wakatumika na Urusi vibaya kwenda vitani. Ndio maana ameagiza wananchi wake wote waondoke ndani ya Urusi, isipokuwa tu wale ambao wana biashara muhimu. Wale Wamarekani ambao wana biashara muhimu basi wanatakiwa waendelee kubaki nchini. Lakini pia nimeshuhudia pia Latvia na ametangaza wananchi wote waondoke. Nimeshuhudia pia Armenia na ametangaza wananchi wote waondoke. Nimeshuhudia pia mataifa mengine, Lithuania na ametangaza Wananchi wake wote waondoke. Nimeshuhudia pia Finland na Sweden naye pia wametangaza kwamba wananchi wao wote waondoke katika viunga vya Moscow. Lakini je, kwa nini wanafanya hivi? Kwa nini wanafanya hivi? Jibu ni kwamba wanataka kuifanya Urusi kwa the most isolated country in the world. Yaani kwa the most isolated country in, kwa sababu kwamba wanataka kuitenga Urusi kwa namna pekee sana. Wanataka kuitenga Urusi kwamba iwe the most isolated country in the world, kwa maana nchi ambayo waitenge katika mambo yake yote. Lakini utakumbuka mnamo mwezi wa 5 kuna kauli ambayo aliongea Vladimir Putin, kauli ya kibabe sana, kauli nzito sana. Alisema kwamba dunia haiwezi kuitenga Urusi, hata ifanyeje, hata iweje. Akasema dunia haiwezi kuitenga Urusi kwa sababu Urusi ni nchi ambayo inategemea na dunia. Yaani dunia, yani Urusi ndio dunia. Kwa maana kwamba dunia haiwezi kuitenga Urusi. Alisema Vladimir Putin mwezi wa 5 kwamba hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kuitenganisha ama kuitenga Urusi, hakuna. Na itakumbukwa hatua hii ambayo anaifanya Marekani dhidi ya Urusi na kuhamasisha wenzake Umoja wa Ulaya, ambao maana Umoja wa Ulaya ni wafuata upepo, Umoja wa Ulaya ni wafuata mkumbo, Umoja wa Ulaya hauna issue tena. Umoja wa Ulaya hawamwezi Mrusi hata kidogo, wao ni wafuata mkumbo. Wao wakiwa tutenda ugeuka nyuma wanageuka, geukia huko wanageuka. Kwa wao sasa huwa wanamsikiza Marekani. Yaani Marekani akiongea Umoja wa Ulaya wanafuata. Asa alisema kwamba dunia haiwezi kuitenga Urusi. Lakini taarifa nyingine ambayo ni kwamba Umoja wa Ulaya umepunguza, umelegeza vikwazo. Nisema mwanzo kwamba Umoja wa Ulaya umelegeza vikwazo kwenye upande wa nafaka, kwenye upande wa mbolea, kwenye upande wa bidhaa zingine ndogo ndogo. Umoja wa Ulaya umeruhusu Urusi asambaze ama aendelee kuuza bidhaa zake ndani ya umoja. Kwa maana wamelegeza vikwazo, na kwamba mwanzoni vikwazo hivyo, sasa tukumbuka kwamba vikwazo ambavyo Umoja wa Ulaya walikuwa wamewekea Urusi vimegeukia wenyewe. Walipiga marufuku chakula, walipiga marufuku gesi, wakapiga marufuku mafuta, wakapiga marufuku nini dhahabu, wakapiga marufuku madini ya uranium, wakapiga marufuku mambo mengi sana. Lakini sasa hivi Umoja wa Ulaya umelegeza vikwazo, kwa maana kwamba waona sasa kwamba inakula kwao, inakula kwao, uchumi wao unayumba, uchumi wao unakufa. Kwa hiyo wameamua kulegeza ili kunusuru uchumi wao, kunusuru kilimo chao. Kumbuka 20% ya mbolea yote ndani ya Ulaya inatoka Urusi. 40% ya mafuta Umoja wa Ulaya unatoka Urusi. 80% ya gesi ndani ya Ulaya inatoka Urusi. Asilimia kubwa ya chakula watoa Urusi. Ukiangalia kwa muktadha huo basi manake ni kwamba Marekani na washirikina wake wote hawawezi kuitenga Urusi, sababu Urusi tunaitegemea katika mambo mengi sana, na ndio maana Urusi alipoingia vitani dunia inateseka. Urusi alipoingia vitani dunia inahangaika. Urusi alipoingia vitani mambo yamekuwa magumu, uchumi umekuwa ni mgumu, uhaba wa pesa. Kwa hiyo ni wazi kwamba unaweza kwamba dunia haiwezi kuitenga Urusi, lakini Marekani ametangaza wananchi wake wote waondoke ndani ya viunga vya Moscow. Lakini pia vile tu tumeona mataifa ya Ulaya pia yote yametangaza wananchi wao waondoke ndani ya viunga vya Moscow. Sababu kubwa ni kwamba eti wanasema kwamba huenda Urusi akawalazimisha wageni wote kushiriki katika vita vya nchini Ukraine. Hatujui lakini nini kipo nyuma ya pazia. Labda je, wameagiza wawaondoe wananchi wao wote, labda kwa sababu kuna vita vikubwa. Huenda pia hatujui. Huenda kuna vita vikubwa ambavyo huenda vinakaribia kutokea. Kwa sababu kama nchi imeagiza, Umoja wa Ulaya umeagiza kwamba wananchi wao wote waondoke. Marekani ndio alikuwa kwanza kuagiza kwamba wananchi wote waondoke. Nini kinachokwenda kutokea? Ni nini kinafuata hapo? Wanamaanisha nini? Wanamaanisha je, wanataka kuvamia Urusi? Au wanahofia kwamba wananchi wao huenda wakatumika vibaya kwenye vita vya Ukraine? Hatuna uhakika, lakini taarifa kubwa ni kwamba wameagiza wananchi wao wote waondoke ndani ya Moscow. Sasa shida ni nini? Hatujajua bado. Lakini kauli ile ile ya mwanzo kabisa, je, ni mpango mkakati ule ule kwamba wanataka kuitenga Urusi, waitenge na Umoja wa Mataifa? Itakumbuka pia tuwezi kuitenga sababu tunaitegemea. Kwa hiyo ni wazi kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea na nyie ni kwamba Umoja wao wamekubali mapigo, wamekubali matokeo ya kwamba wao wamesema kwamba wamelegeza, wamepunguza vikwazo kwa Urusi ili wapate chakula, ili wapate gesi, ili wapate chakula, ili wapate mbolea, ili wapate gesi na mafuta. Lakini sasa hivi Wamepunguza, wamelegeza vikwazo katika baadhi ya maeneo, sio kwenye gesi, sio kwenye mafuta. Lakini pia vile vile wanaoumia ni wao wenyewe, wanaoteseka ni wao wenyewe. Ukiangalia sasa hivi uchumi wa Ulaya unakufa, unayumba. Kwa sababu gani? Hakuna gesi, hakuna mafuta. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba bado mambo ni magumu, bado mambo ni magumu. Na mnamo tarehe 30 kesho majaliwa na kuendelea, basi huenda Putin akahutubia taifa baada ya kuyaingiza ama kuyaunganisha mataifa yote majimbo manne kama Luhansk, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson. Majimbo hayo yote yatakuwa ni sehemu ya Urusi, yatakuwa ni sehemu ya Urusi kuanzia mnamo tarehe 30 na kuendelea. Lakini vile vile upande wa pili Zelensky yeye anajipanga vizuri, anajipanga upya kwa malengo ya kwamba anataka aende akayakomboe majimbo yake yote ambayo sasa hivi yako chini ya Urusi. Lakini je, ataweza au ni mbio za sakafuni huisha ukingoni? Hatuna uhakika, kwa sababu pia vita vinaweza vikakushangaza vile vile. Je, ataweza Zelensky kuyakomboa majimbo? Na ikumbuke pia Urusi alionya kwamba mtu yoyote atakayejaribu kuvamia ama kushambulia maeneo ya Kherson, Luhansk, si ndio? Zaporizhia na yote, atakayejaribu kushambulia, maana ni kwamba atakuwa ameshambulia Urusi. Hivyo atakuwa ameingia na mgogoro na Urusi na sio na majimbo hayo. Kwa hiyo bado hali ni tata. Nitakumbuka pia Urusi ametishia kwamba huenda akichokozwa, huenda akatumia makombora yake ama mabomu ya nyuklia endapo atachokozwa. Hatujui mimi na wewe, mambo ni mengi na wanasema mambo ni mengi na muda ni mchache, lakini kifupi kwamba yangu tu ni hayo. Nimemaliza, niwasalimu tena katika ukuu wa Mwafrika na ukuu wa Mwafrika kudumu kwetu milele katika Mungu. Tunasema kwamba knowledge is the source of power. Mtu asiyefahamu historia yake vyema ni rahisi sana mtu huyo kurubuniwa, rahisi sana mtu huyo kudanganywa, rahisi sana mtu huyo kupotoka. Mtu asiyefahamu historia yake vyema, na watu wengi ambao hawafahamu historia yao vyema mara nyingi wanakuwa sio wazalendo, wanakuwa ni wajinga wajinga tu, wanakuwa na mental slavery. Hivyo basi kama IBM Channel na wengine wote wanaokua Mwafrika, ijue Afrika, wababa wa kivita na historia ya dunia. Kuna kitabu kinaitwa Afrika Baba wa Ustaarabu Ulimwenguni. Kitabu hicho ni muhimu mtu yoyote anayetufuatilia akakipata ili kuongeza maarifa na taarifa pia, upate maarifa, upate na taarifa pia ambazo zinaweza zikakusaidia ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Asanteni sana, asanteni sana wanazengo.